Maoni ya kikosi kazi si mwisho, si amri kwa serikali kwamba lazima mfanye hivi, kikosi kazi kimesema. Tutaitana tena tuangalie na hali halisi ndani ya serikali, lakini hali halisi ya sheria zetu nyingine pia, ili tuweze kuzifanyia kazi vizuri. Tumepokea maoni yote ya marekebisho ya sheria. Sheria za kurekebishwa ni nyingi, nataka kazi nzuri, nataka kama nilivyosema kuchambua kwanza sheria zilizopo, halafu tuone tutakavyoweza kurekebisha. Mengi ni marekebisho ya sheria, lakini tumepokea marekebisho ndani ya vyama vya siasa, na wenyewe nao wasiwe tu mahodari wa kuirekebisha serikali, lakini na wenyewe ndani tutizame, je, wanavyokwenda mambo ya usawa wa kijinsia yapo, mambo ya matumizi mazuri ya fedha yapo, mambo ya governance yakoje? Maana mwingine akishapata chama cha siasa anasema ni chake na sio cha wanachama, ni chake. Kwa hiyo na nyie nanyi nimefurahi kwamba katika kikosi kazi wengi ni wa vyama vya siasa, lakini mmeweza kujichambua na kusema tuangaliwe na sisi nasi tunakwendaje. Kwa hiyo ni kazi ya Jaji Mutungi na watu wake, tutawawezesha na wenyewe waweze kukaa wafanye hivyo. Self regulation ni jambo zuri, kujitathmini wenyewe na kujisema wenyewe ni jambo zuri, lakini lazima kuwe na mwingine pia anayewatizama mnaojitathmini, mnaendaje. Ni jambo zuri kujisema wenyewe, lakini kuwe na mwingine anayewatizama. Je, mnajisema vizuri? Mnajirekebisha vizuri? Au mnafanya hivyo vizuri? Lazima kuwe na mwingine wa kuweza kuwatizama. Nakubaliana na 40% ya mambo ya jinsia ndani ya vyama vya siasa. Nakubaliana nalo kabisa, kuanzia kwangu, na nadhani mimi ndio mzuri zaidi kuliko wote, na wengine wote lazima tuende katika misingi hiyo. Pia lile la makundi maalumu nakubaliana nalo. Ruzuku, hili la ruzuku nitaliunganisha na mambo mengine, bajeti iongezwe, bajeti ifanyweje, ruzuku ifanyweje. Yamependekezwa mambo mengi ambayo yanaleta athari ya gharama kwa serikali. Sasa tutakwenda kutekeleza yale ambayo ukiyatekeleza impact yake ni kubwa, athari yake kwa jamii ni kubwa, tutayatekeleza haraka. Haya mengine yanayohusu gharama, ndugu zangu, itategemea na hali ya uchumi, hali ya mfuko wetu wa serikali ilivyo. Kwa mfano ruzuku kwa vyama vya siasa itategemea hali ya mfuko ilivyo. Tutatoa ruzuku, lakini sasa mgao ukoje? Itategemea kama kugawana kwa misingi hii ambayo imeletwa na kikosi kazi, basi itabidi mfuko ni ule ule uwe converted kwenye, ugeuzwe sasa kwenye mpango huu ambao mmeusema. Hatuwezi kusema tunaongeza pesa zaidi kwa sababu ni masuala ya budget. Budget kwa mwaka huu ilishapita, tunaangalia mwakani, na pengine hata utekelezaji wake huenda ukaanza kwa bajeti za mwakani na sio bajeti hii. Hii ni wazo tumelipokea, tutalifanyia kazi. Bajeti kwa msajili wa vyama ni sawa, tutaliangalia. Masuala ya matumizi ya teknolojia kwenye tume ya uchaguzi muhimu. Bahati nzuri tumefanya hivyo, lakini tutaendelea kuangalia teknolojia gani ni rafiki zaidi, ni wazi zaidi, wananchi wataridhika na ipi, ili teknolojia inayotumika iweze kutoa yale matumaini ambayo watu walikuwa wanayatarajia. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia, lakini muundo wa tume ya uchaguzi ni mawazo pia yametolewa. Kwa hiyo tutalikalia kitako. Tutalikalia kitako kama nilivyosema, mambo ni mengi humu ya kuyafanyia kazi ndani ya serikali. Na kwa kweli hatuwezi kuacha yote yanayotendeka kwenye serikali tukasema sasa tujipange, tujikite na hii tu tutekeleze ripoti ya serikali. Yatakwenda, lakini ya ripoti tutajipanga na yenyewe yatekelezwe. Kwa hiyo tunakubaliana na kwamba tutafanya kazi, tutaangalia hali halisi, tutachanganya na akili za wengine, kwa sababu mlivyofanya huko kwenu akili ya serikali haikuwepo. Sasa akili ya serikali itachanganyika na ya kwenu, tutaona njia gani ya governance au utawala tuende nayo. Swala jingine, mijadala ya kisiasa kila mwaka. Hata mimi ningeomba Baraza la Vyama vya Siasa mfanye hivyo. Kila mwaka siku ambayo kikosi kimependekeza, kaeni mjijadili. Na msijadili tu serikali inavyoendesha shughuli za siasa, lakini wakati wa kujijadili na nyinyi wenyewe, nani anafanya nini, tunakwenda vipi kwenye siasa zetu, tunakosea wapi, wapi tumetia chumvi, wapi tumepazimua. Ni mijadala healthy. Kila mwaka tukikaa mjadala mmoja, kama mambo yakiwa mazito hata serikali inaweza ikawezesha mkakaa mkafanya huo mjadala. Wengine watakao kuwa interested, basi tutatizama njia ambazo tunaweza kuwaruhusu na wenyewe kufanya, lakini kwa vyama vya siasa hata serikali tunaweza kuwawezesha. Tarehe hiyo ikifika, ukawa kuna mjadala wa vyama vya siasa kuhusu siasa zetu nchini. Na hiyo ndio resilience tunayozungumza, kujirudisha kwenye shape ambayo tunataka tuwe. Kama tulikwenda tukatawanyika, sasa turudi, tunataka tuwe vipi? Swala jingine ni fedha kwa wakati, tume sawa, tehama sawa, viti maalumu sawa, ukatili wa kijinsia kwenye vyama. Jana nilikuwa na WiLDAF, wakalipigia kelele sana ukatili wa kijinsia kwenye vyama vya siasa, nafasi za wanawake kwenye vyama vya siasa. Sasa nikajiuliza ukatili wa kijinsia kuna nini? Hivyo wanawake wanapigwa kwenye vyama vya siasa? Lakini nikakaa nikaisoma ripoti ya WiLDAF kwa undani, nikaona kwamba ni vile kwamba wanawake mara nyingi nafasi muhimu akigombea, wanaambiwa mwanamke unaweza nini, hebu kaa upande. Wanaume ndio wanajitokeza kugombea, na mwanamke akigombea, by the way, au anaambiwa njoo chukua hiyo gombea, na akiambiwa chukua hiyo gombea ni kusindikiza watu. Na ndivyo tunavyoyaona hata kwangu chaguzi zinazoendelea hizi, ukikuta mwanamke kawekwa ni mwepesi mno, anamsindikiza mtu, amepangwa, chukua fomu hapa, kaa hapa, anamsindikiza mtu. Sasa sisi huwa wajanja, tunaangalia wanawake wengine waliojitokeza, kama kuna mzito tunamvuta, tunamkata yule, tunawawekea mzito hapo, kwa hiyo wakapambane huko huko. Nadhani matokeo ya uchaguzi wa wilaya wenye viti tumeona wanawake wazito walivyotoka kwa wenye viti wa wilaya. Kwa hiyo kwenye hili nalo nakubaliana nalo, na tutakaa tuangalie njia zipi sasa tunaweza lakini ni pamoja na kuwafundisha au kuwasomesha wanawake wenyewe, kuwatia moyo, kuwatia nguvu kwamba mnaweza, nendeni gombeeni na simameni vizuri. Kwa hiyo hiyo ratiba tutaiandaa ili ifanye kazi vizuri. Lakini pia kiacha eneo la wanawake, taarifa imegusia eneo la rushwa. Sasa hapa ni kidonda ndugu. Hakuna hata chama kimoja kilichonusurika na hili. Hakuna. Si marushwa yale. Lakini hata kama unapita na 10,000 yako na mvao wa kanga ni rushwa. Kwa nini usiitoe huko nyuma ukasafu watu wako? Unakwenda kuitoa kipindi kile. Ni rushwa. Watu kuitwa wakakusanywa huko pamoja, wakalishwa, wakafanywaje, wakapewa gari zuri, wakapelekwa sehemu ya uchaguzi, ni rushwa. Kuna chama kimoja, ndugu yangu mmoja ananiambia walikuja wajumbe, hali yangu ilikuwa mbaya. Wajumbe wanakuja, nikaenda nikawapokea mkutano huko Dar es Salaam. Piga zake safari mpaka Chalinze. Mabasi ya wajumbe wanakuja, stop. Kaingia akawapiga mshiko wake, akapiga chakula, akawaambia haya nifuateni, gari lake mbele, mabasi nyuma, mpaka mahoteli makubwa akawalaza. Siku ya pili ya kura zimemiminika. Rushwa pia, si ndio? Na hakuna chama ambacho hakifanyi. Mfano nilioutoa huu ni chama kingine, sio cha kwangu, chingine. Chingine. Kwa hiyo hapa nadhani ni tabia. Ni tabia ambayo tunatakiwa kuibadilisha. Kuibadilisha kabisa. Watu wajue kwamba kuchaguliwa si mimi, ni chama. Huwa napiga kelele kwangu. Jamani, mnakwenda kupanga safu. Panga safu itakayovusha chama, sio wewe. Hata ikikuvusha wewe, lakini ujue hiyo safu itakuja kuvusha chama.
Leo hii tunashuhudia kwenye vyama vyetu humo kuna watu hata kusema hawawezi, kutetea hoja ya chama chake hawezi, na kwa sababu alipowekwa kawekwa kusindikiza mtu, kawekwa awe conduit, mtu apite njia yake hiyo afike, yeye tena huku kaweza kazi, hakuweza, shauri yake. Nilifanya interview moja na viongozi wa vyama vya siasa wa ngazi za chini tu, nikamuuliza chama kimoja, wewe ni mjumbe kule kwako, hivi kazi zako ni nini? Akanijibu, mimi toka nilipowekwa sijaambiwa hata kazi zangu nini. Toka alipowekwa hajaambiwa hata kazi zake, kwa wala hakutoka mwenyewe, kawekwa na hajui kazi zake ni nini. Kwa hiyo tuna watu wa aina hiyo, na watu wa aina hiyo siku zote tutegemee vyama vya kidikteta, tutegemee vyama ambavyo wale wakubwa waliotengeneza konduti zao ndio wenye vyama, ndio watakao dictate terms na conditions za kufanya kazi kwenye vyama, ndio watakaosemea vyama vile. Pengine hata mengine wanayoyasema hayawagusi wanachama wao, ni ya kwao wenyewe binafsi. Kwa hiyo swala la rushwa hii ni kazi yetu wote. Kawaida inapolaumiwa rushwa ni serikali, lakini hapana, rushwa haitokei ndani ya serikali. Tunapounda sheria sisi hakuna anayepewa rushwa kuambia sheria iwe na mwelekeo huu. Kama ikibidi mtu atapewa tu amri, sheria iwe na mwelekeo huu, lakini sio rushwa. Tunapotoa huduma za afya hatutoi rushwa kwamba nenda huku huku usiende, wale wamenipa kitu wapelekee hawa usiwape. Hakuna rushwa, iko kote kote kote. Tuna